Ijumaa siku ya hii leo huenda kuna jambo jipya limeibuka kutoka kwake Bahati kutokea huko Kenya. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare picha akiwa na msanii Harmonize. Nadhani hii picha walipiga kipindi wapo huko Uganda. Tunafahamu hata nguo hizi ni nguo ambazo alionekana nazo Bahati huko Uganda. Sasa kile ambacho amekiandika hapa Bahati huenda mwaka 2023 kawa ni mkubwa sana kwake, lakini pia kwa msanii Harmonize kutoboa zaidi kwa upande wa Kenya. Tunafahamu Bahati ni msanii mkubwa sana huko Kenya, lakini pia msanii Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. So kwa kile ambacho wanaamua kukifanya kwa mwaka 2023 huenda kikawa ni kitu kikubwa sana kwa wawili hao. Kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram Bahati huyu kutoka Kenya ameshare picha hiyo ambayo unatazama hapa akiwa yeye pamoja na msanii Harmonize na kuandika hivi: 2023 are you ready for us brother? Akaweka emoji ya kopa afa akasindikiza na jina la Harmonize hapo. Sasa ukiangalia kile ambacho amekifanya hapa inamaanisha kuna jambo ambalo linakuja huenda hivi karibuni, na ni mwaka huu 2023. Huenda ikawa ni mwanzoni kabisa, kwa sababu posti hii imeenda mwanzo wa mwaka kabisa, ni Januari hii. Sasa ukija kwa kile ambacho kinaendelea hapa chini kwenye comment, lakini pia msanii Harmonize amejibu, akamjibu hivi huyu Bahati: send it bro, I have only one WhatsApp number, love you no matter what, Ghetto Boys. Hapa sasa hii Ghetto Boys huwa anaitumia sana huyu Bahati huko Kenya. Sasa ukija kwa Bahati ne akaja chini hapa na kumjibu tena Harmonize right away, kama tayari ngoma hiyo inakwenda. So huenda kuna jambo kubwa sana ambalo linakuja hapa. Tunaona mke wake pia Bahati huyu naye akaja kucomment akasema hivi: take us slowly, unakimbia sana, akasindikiza na emoji za kucheka hapo pamoja na kopa. So huenda msanii Harmonize pamoja na Bahati huenda kuna jambo kubwa kwa mwaka 2023. Tunafahamu wawili hawa walikuwa hawana maelewano mazuri, ni pale tu baada ya msanii Harmonize kutoka kwenye lebo ya WCB na Bahati kuona kama vile Harmonize amezingua, kwa nini amesaidiwa na Diamond Platnumz, ni kama baba yake, kwa mtoto kwa baba akui. Tunafahamu zilikuwa ni story nyingi sana Bahati alifunguka kwa msanii Harmonize, lakini Harmonize alikuwa amemute tu, yani hakujibu chochote kwa Bahati. So Bahati alikuwa anazungumza sana na walikutana pale Uganda, so huenda walimaliza tofauti zao, na hii ni baada ya Bruce Melodie kuwakutanisha wawili hawa. So huenda bwana swala hilo limekwisha na huenda kuna track tukaipata mwaka huu 2023. Watu wengi wameonekana kufurahishwa sana, kuna comment nyingi sana hapa. Kama hujazisoma unaweza kupita kwenye ukurasa wake wa msanii Bahati kutokea Kenya huko na ukasoma kile ambacho amekiandika, lakini pia ukaitazama picha hiyo na ukatoa maoni yako, lakini pia unaweza ukaniachia maoni yako hapa kupitia Msasa Online. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.